Okay. Good morning, students.
Good morning. Morning.
Fine. Today is Monday, as we know, and this is my week. I am madam on duty. I am teacher on duty. I am TOD. Right? I don't want any unnecessary movement in this school. In this week, make sure you maintain in your classes. Isn't? Monitor and monitress and school prefects. Baada ya mtawanyiko mtanisubiri hapa. Nafikiri tumeelewana. Sitaki kelele. Ngoja niongee hivi kwa ajili ya form 1. Kelele, form 1, sitaki kelele. Mnaweza mkatawanyika.
Inakuwaje wazee? Oh, tunasikiana huko?
Ndio mwalimu.
Hii wiki mimi ndo niko zamu. Kwa hiyo make sure tu unakuwa punctual. Leo madogo mmezingua sana leo. Mmechelewa, nimewaacha tu. Kwa hiyo make sure siku zijazo tunamaliza wiki kwa usalama tu. Tusisumbuane sana. Make sure unakuwa punctual, unakuja mapema, unafanya usafi eneo lako alafu ile unasambara. Unakuwaje?
Ndio mwalimu.
Ah, mnaweza katawanyika.
Wanafunzi wii. Sema wanangu, leo mmefanya vizuri usafi shuleni, mmependeza. Namba mmechelewa chelewa, ila wengi wenu mmewahi. Namba nimesamehe. Hii wiki yangu. Sawa wanangu? Mtulie madarasani. Okay?
Ndio mwalimu.
Ah, mmepoa bwana. Wii! Asanteni sana. Hapo mwani. Chooni msende wengi wengi, mmoja mmoja, mnaacha mizigo kwenye sinki form 1. Ah, mnaweza mkatawanyika baadaye. Kama huna namba, hujafanya usafi asubuhi, utadeki vyoo vya walimu kule. Na Limijo jana form 4 Limijo haukuja. Mimi ndo mwalimu wa zamu. Kama huna namba sogea mbele. Yaani shati lako hujanyoosha, viatu huna, socks huna, mkanda. Pita mbele hapa. Yaani unapita sehemu moja moja. Walimu tuje, walimu tuje, tuje, tuje. Ona washaanza kuzoeana sasa. Shule jinsi ya baba yenu tunakuja wote shule mimi nakuja tangia saa 11 alfajiri. Asumani niokotee hiyo. Pau. Sasa sogeni mbele huko.
Oya, sasa ni makubwa tukimbie.
Nani anakimbia? Wewe. Wewe.
Tupigeni makelele tugome.
Wewe, yaani hizo kelele zako mimi mshahara wangu uko pale pale. Mbavu kabisa. Sogeni mbele huku.
Ah, mimi nakimbia.
Soge. Nani anakimbia? Wewe.
Attention please. Maelekezo wa mtihani. Usiandike chochote kwenye karatasi.
Na kama umeshaandika usikate.
Ha?
Kumekucha.
Ah. Mwalimu wa field. Wewe mwalimu wa field, hiyo chupa ya blue unapeleka wapi? Eh? Jana tu mkuu wa shule kwenye kikao akasema walimu wa field msitumie chupa ya blue. Hiyo chupa ni ya walimu. Apartment ya masomo ya art kule history na masomo mengine ya art. Wewe unaipeleka wapi? Ndio kwanza saa 2 unageka chupa za chai kweli? Wewe chuo gani wewe? Mzumbe? Duse. Ah, nilijua tu. Sina mabomu nyinyi. Hem, rudisha chupa kule. Mama. Watoto hapana. Sisi tumefanya field lakini wenyewe mmezidi.
Good morning.
Students. Okay, for form ones, let's be use the Swahili language. Tumemkamata mwanafunzi mwenzenu Joseph anatumia simu shuleni na simu yake ni hapa, haina smartphone. Sasa kwa sheria za shule haturuhusu kutumia simu, ila tumeongea na mzazi wake, atakuja hapa, ataichukua simu, atahifadhi. Na yeye Joseph, usirudie tena, rudi kule kwa wanafunzi wenzako na wanafunzi wengine mjifunze.
Kipa, gonga tena kengele. Wewe ni wewe mnatembea kama mabosi. Nakuja majestic. Wi. Naona mnashangaa kwa huu wito wa kengele wa ghafla. Tumemtuma hapa bwana mkubwa huyu. Waangalie wenzako. Huyu bwana wakati nyinyi mnajisomea yeye anatumia simu shuleni. Apata simu shule. Ha? Anachati. Ngoja nimpe simu yake, sasa akasema oh, mwalimu anatushika. Tumemkuta na simu smartphone. Waangalie wenzako, usiangalie mimi. Sasa ule ukayamunya. Eh? Kuwa wa mfano. Leo ukaisha. Adai adaiwi. Na tunamfukuza, tumtaki, tutakuwa wanafunzi kama hao. Wazazi wanatoa ada, anatumia simu. Waonyeshe wenzako hiyo.